Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Naitwa Dr. Nestory Masalu, ni mkuu wa idara ya magonjwa ya saratani hapa Bugando. Saratani ni ugonjwa ambao unatokea baada ya chembechembe tulizonazo kwenye mwili kuanza kugawanyika bila mpangilio na kukosa kufa. Na hii inatokea kwa sababu ya viashiria mbalimbali ambavyo tunavyo katika mazingira yetu ambavyo vinaweza vikasababisha zile chembechembe ziwe zina tabia hiyo ya kugawanyika bila mpangilio na kutokufa, na zikifanya hivyo basi zinatengeneza kauvimbe katika eneo hilo. Kwa kama tunazungumzia saratani za matiti, basi zitasababisha uvimbe katika eneo hilo la titi. Kwa nchi zilizoendelea, saratani ya matiti ni saratani ya kwanza kabisa kwa kina mama, lakini kwa nchi ambazo zinaendelea kama ya kwetu, saratani ya matiti inakuwa ni ya pili. Saratani ya shingo ya mfuko wa kizazi inakuwa ni ya kwanza. Kwa hiyo hata hapa kwetu Bugando, saratani ya matiti ni saratani ya pili kuwashika akina mama. Hapa hospitalini kwetu Bugando tumeziona hizi saratani kwa wingi kiasi cha kutosha. Kuanzia mwaka 2009 mpaka leo tunaona wagonjwa kama 3,000 wa saratani ya matiti. Saratani ya matiti kwa ujumla katika zile saratani zinazowashika kina mama inaweza ikawa ni asilimia kama 20 mpaka 25 ya saratani zote. Ni saratani ambayo kama itagundulika mapema matibabu yake ni mepesi sana. Kwa asilimia kama 98 inatokea kwa kina mama, kwa asilimia 2 inatokea kwa kina baba. Kwa nini inatokea kwa kina baba? Kwa sababu kina baba vile vile wana matiti na vile vile wana tishu ambazo zinaweza zikapata saratani katika matiti yao, na vile vile wana vichochezi au hormones za kike. Kwa hiyo inawezekana kabisa kina baba wakapata kwa asilimia 2 ya saratani zote za matiti. Kwa hiyo kuna vitu gani ambavyo vinasababisha saratani za matiti? Cha kwanza kabisa ni umri. Kwa hiyo unapokuwa kama ni mama ukafikisha miaka 40, basi riski ya kupata saratani ya matiti inakuwa kubwa kuliko miaka ya chini ya 40. Na kingine ni gender, kwa maana ya kwamba jinsia ni riski. Jinsia ya kike wao wanakuwa katika riski kubwa zaidi ya kupata saratani ya matiti kulinganisha na kina baba, kwa sababu wana tishu za matiti. Kinachofuata kingine ni vichochezi ambavyo tunasema ni hormones. Zile hormones za kike zikifika kwenye titi kwa muda mrefu, kwa maana ya kwamba umeanza kuingia siku zako, umevunja ungo ukiwa na umri mdogo, alafu ukachelewa kutoka kwenye hizo siku, kuacha kuingia kwenye siku zako, basi tunasema kwamba huo mwili wako umeogeshwa na zile chembe vichochezi, zile hormones kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ukikuta mtu amevunja ungo na miaka 14 alafu akatoka kuacha kuona siku zake ana miaka 50, basi huyo amepata hivyo vichochezi kwa muda mrefu na inawezekana akapata saratani ya matiti. Kwa hiyo vichochezi kama hormones vinasababisha saratani ya matiti. Kingine ni jinsi tunavyoishi, kwamba unaishi bila kufanya mazoezi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni lazima tufanye mazoezi ili kupunguza saratani kama zilivyo saratani zingine. Kingine ni vyakula tunavyokula, kwamba tunapokula vyakula vya mafuta zaidi, basi miili yetu inaenda kutunza hayo mafuta kwa maana ya cholesterol, na hayo mafuta yakibadilishwa inawezekana yakawa vichochezi yakasababisha saratani. Kingine ni matumizi ya hormones, Kwamba tunatumia hormones, kwa mfano uzazi wa mpango, tunatumia hormones ambazo zina vichochezi vile vile. Zile hormones zenye vichochezi zinaenda zinaongeza vichochezi kwenye mwili wetu na zitatusababishia saratani. Inawezekana matumizi ya sigara, inawezekana matumizi ya pombe, yote haya yanaweza kutusababishia saratani. Kwa hiyo sigara kwa kina mama sio common sana, lakini wapo wanaovuta. Matumizi ya pombe kwa kina mama sio common sana, lakini wapo ambao wanatumia vinywaji vya pombe kwa kiasi kikubwa, na hivyo vinakwenda kusababisha mabadiliko katika vinasaba vya mwili wetu. Vile vinasaba vikibadilika, basi vinaweza kuwa hatua ya mwanzo kabisa ya kuleta saratani. Kwa hiyo hizo ni pamoja na risk factors. Lakini kwa vijana, tunazungumzia vijana sasa ambao bado labda wamevunja ungo na wako katika hatua za mwanzo za kimasomo, ni vema kabisa kufahamu dalili za saratani ni zipi, ili wawe wana uwezo wa kujipima wao wenyewe. Dalili za saratani ni kwamba kwenye titi, cha kwanza kabisa tunasema kuangalia mwenyewe ukubwa wa titi na kulinganisha kwamba kama nyumbani kuna kioo, basi wewe unajishika kiunoni, unakaza kabisa kiuno, alafu unaangalia matiti yako yakoje. Kwa kawaida titi la kushoto linaweza likawa kubwa kuliko la kulia, kwa sababu kushoto kuna moyo. Moyo kidogo unasukuma lile titi linaonekana kubwa kuliko la kulia. Kwa hiyo hiyo ni kawaida. Kwa hiyo ni vema kuangalia wewe kwenye kioo ukajua ni kwa aina kwa jinsia gani matiti yanapishana. Na hiyo ni unaangalia kila mwezi walau mara moja, na iwe ni siku ile ile. Kama ni tarehe 5 mwezi wa 8, basi tarehe 5 mwezi wa 9, tarehe 5 mwezi wa 10, tarehe 5 mwezi wa 11, hivyo hivyo. Kwa hiyo unaangalia kwenye kioo. Kama basi hakuna kioo, unaweza ukamwambia mwenzako kwamba sasa ni baba, unamweleza, hebu tu najishika kiunoni, hebu angalia, je, matiti yangu yako sawa sawa au kuna muongezeko? Kwa sababu kumbuka nimesema kwamba saratani inasababisha uvimbe. Ule uvimbe ukitokea kwenye titi, basi yule mwenzako atakwambia, au kioo utakachoangalia kitakuonesha kwamba titi limeongezeka kwa sababu kuna uvimbe. Kwa cha kwanza ni size ya lile titi. Cha pili, unaweza ukaona kwamba ngozi ya titi inabadilika. Cha tatu, unaweza ukaona kwenye chuchu kwamba ile chuchu inavutwa ndani. Kingine utakachoona, unaweza ukaona kwamba ile chuchu ukibonyeza lile titi, ile chuchu inatoa majimaji. Lakini kingine unaweza ukaona kwamba lile titi linabadilika rangi, linakuwa jekundu zaidi na linakuwa na matundu matundu kama chungwa. Kwa hiyo unasema kwamba dalili hizo zikionekana, basi zinaweza zikawa kwamba ni dalili za mwanzo kabisa za saratani ya matiti. Na kingine ambacho tunashauri wakina mama, pamoja na kuona dalili hizo, lakini kupeleka mkono mpaka kwenye kwapa kuona je kuna tezi za kwapani na zenyewe zinavimba, kwa sababu ndio hatua ya mwanzo kabisa ya saratani, kwamba inaanzia kwenye titi, baadaye inaenda kwenye tezi, baadaye ikifika kwenye mishipa ya damu, basi inaweza ikazunguka ikaenda sehemu nyingine za mwili. Mama anashauriwa mbali na kuona tu hivyo, kwa maana ya inspection, kujishika titi lenyewe kwa mzunguko, ikiwezekana alale chali, anajishika titi, analizungusha kuanzia kushoto kwenda kulia titi zima, na baadaye anamalizia kwenye kwapa. Akiona dalili yoyote, basi tunamshauri aende kwenye kituo cha afya. Akifika kwenye kituo cha afya, nesi atafanya kitu kinaitwa clinical breast examination. Nesi atampima.
Akimpima atasema kweli nimeona kuna shida, atamrifaa tena kwetu. Akimleta kwetu, kuna mashine maalum kabisa kwa ajili ya kupima matiti, inaitwa mammogram. Tunayo hata hapa kwetu. Tutampima pale, basi tutaona kwamba ana shida. Kama shida ni kubwa, basi tutampeleka kwenye kuchukuliwa kinyama kutoka kwenye titi kipimwe, tuone kweli kuna saratani. Matibabu ya saratani yapo ya aina kama nne hivi. Ya kwanza kabisa ni upasuaji. Baada ya upasuaji ataletwa tena kwetu. Upasuaji unaweza ukawa ni kuondoa sehemu ya titi pamoja na zile tezi kwenye kwapa. Inaweza ikawa kuondoa titi zima, tegemea ukubwa wa uvimbe, kuondoa titi zima. Lakini hata kama utaondoa titi au kipande cha titi, bado kwenye mwili kutakuwa na chembechembe za saratani ambazo zitakuwa zinazunguka, zinahitaji kuuawa zile. Kwa hiyo itahitaji kutoa dawa za kemikali kuzimaliza zile zinazozunguka, na kama hizo hazitamalizika, labda kutakuwa na saratani imebaki kwenye titi, basi itahitaji mionzi locally kwenye eneo la titi. Itahitaji mionzi au mchanganyiko wa mionzi kwa pamoja. Lakini kama hivyo zitashindikana, basi kuna dawa za tunaziita target therapy kwa ajili ya kutarget receptors special ambazo ziko kwenye zinakuwa expressed na lile titi. Kwa hiyo kuna receptors ambazo zinachukua vile vichochezi, zinachukua zile hormones, natakiwa tuziblock zile ili lile titi lisiendelee kuleta shida kwenye mwili. Kwa hizo ndizo aina za matibabu ambazo zinaweza zikatolewa. Inaweza zikatolewa moja moja zilivyo au zikatolewa kwa mchanganyiko. Nategemea tutaona vipi kwenye vipimo vyetu. Ikishindikana kabisa, basi kuna tiba shufaa, kwamba tutatoa tiba shufaa na hiyo itamsaidia mgonjwa kutokupata maumivu na kuwa katika hali ya kawaida ya maisha yake. Kwa kina baba ni vigumu kidogo kuitibu saratani, kwa sababu kumbuka wao ile tishu hawana ile nyama kubwa kwenye kifua. Kwa hiyo hata upasuaji unakuwa mgumu sana kwamba utaiondoa saratani itoke kwa 100%. Kwa hiyo inabaki kwenye kifua mara nyingi, na mara nyingi wao watahitaji matibabu ya mionzi ili kutibu pale kwenye local area. Mara nyingi inarudi kwa kina baba kwa sababu nyama itabaki na saratani hata kama utatoa mionzi au utatoa dawa za kemikali au mchanganyiko. Inakuwa ngumu kidogo kuitibu. Ni kwamba inawezekana kabisa kwamba saratani ya matiti kuna risk factor ambayo tunaita ni genetics, kwamba mtu unarithi kwamba mama ana saratani ya matiti, mtoto wake naye anaweza kupata saratani ya matiti kwa sababu amerithi kutoka kwa mama. Kwa hiyo mama anaweza akamrithisha mtoto wake wa kike saratani ya matiti, lakini anaweza akamrithisha vile vile mtoto wake wa kiume saratani ya tezi dume. Kwa hiyo mtoto wake wa kike akirithishwa inakuwa ni tunaita first degree. Mtoto wa kiume akirithishwa kupata saratani ya tezi dume inaitwa second degree. Iwapo mtoto wa kiume wa yule mama atamrithisha mtoto wake wa kike, basi hiyo itaitwa ni fourth degree. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini vile vile kuna genetics kwamba mama anakuwa na jini ameibeba, hiyo jini tunaita BRCA1. Hiyo kama anayo basi atamrithisha mtoto wake asilimia kubwa sana ukilinganisha na urithishaji katika hatua zingine za saratani.
Itakuwa ni asilimia kubwa mtoto wake wa kike atapata saratani ya matiti.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.